Katika kila nyanja kuna kuwagepo misimu fulani ambayo moyo unakuwa una shauku msimu ule unapofika, na watu wengi hujiandaa. Wakulima kuna misimu yao ya kulima na kuna misimu yao vivyo hivyo ya kuvuna. Wafanya biashara kadhalika wana misimu yao ya kuuza na kununua. Na katika misimu iliyokuwa mikubwa mno ni msimu huu tunaoelekea, msimu wa kuchuma kheri nyingi, msimu wa Ramadhani. Mgeni wetu amekaribia, ashaanza kubisha hodi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yubashiru ashabahu, alikuwa akiwapa bishara njema sahaba zake unapokaribia mwezi kama huu mtukufu wa Ramadhani. Alikuwa akisema atakum Ramadhanu, umekuijieni mwezi mtukufu wa Ramadhanu, shahrun mubarakun, mwezi wenye baraka. Fihi tuftahu abwabu samai, katika mwezi huu mtukufu kunafunguliwa milango ya mbingu, rehma zinashuka katika ardhi, baraka tele zinamwagika katika mgongo wa ardhi hii. Tuftahu fihi abwabu sama wa tughlaqu fihi abwabu aljahimi, na katika mwezi mtukufu wa Ramadhani huo mnafungwa milango ya Jahannam. Wa tughallu fihi maradatu shayatin, na shetani katika mwezi huu basi anafungiwa, fitna yake inakuwa ni chache. Asema fihi lailatun, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuna usiku ambao khairun min alfi shahrin, fadhila yake, matendo yanayofanya katika usiku huu ni bora kuliko matendo yanayofanya katika nyisiku 1000. Si kwamba analingana, ni zaidi ya matendo yanayofanya katika nyisiku 1000, manake miaka 80 na ziada. Kheri iliyoje mwezi huu mtukufu. Man hurima khairaha faqad hurim, anasema yeyote mwenye kunyimwa kheri ya mwezi huu, kheri ya usiku huu, faqad hurim, kwa hakika ndiye aliyenyimwa kheri zote kuliko yoyote katika viumbe wote. Kwa hiyo msimu kama huu tujitahidi, wakati wetu tutumie katika fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala alizoziweka katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mambo ya upuuzi tuachane nayo, mambo ya kuharibu muda, mipira, sijui mafilamu, maseri, maigizo na kadhalika, weka kando. Walau msimu huu jitenge kwa ajili ya kumwabudu Mola wako. Wengi katika wafanyabiashara utamkuta labda akitembea safari za mbali, akikesha, labda unamkuta analala katika siku masaa 3, akipakua na kupakia mali, akihesabu mali, lakini alimradi ni msimu ule anautumia vizuri. Hasa iweje katika misimu inayotuletea fadhila katika akhira yetu? Mtu jitahidi baadhi ya mambo yafupishe ama yaondoshe kabisa. Tenga huu muda kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Soma Qur'ani, funga, fanya kheri zote uwezazo.